ODM si chama kilichozaliwa kama siri. Nasikia kuna wengine ambao wanatembea nasi mchana, lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, hatimaye bintiye Raila Amolo Odinga, Winnie Odinga, amevunja kimya kuhusiana na kuondolewa kwa Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Kama vile tu ambavyo amekuwa akishikilia kauli yake ni kwamba hakuna vile ambavyo chama cha ODM kinaweza kuuzwa, kinaweza kupatiwa William Samoei Ruto ili akitawale na kukitolea maamuzi tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Winnie Odinga, watazamaji wangu, siku ya leo alionekana kuandamana pamoja na Edwin Sifuna wakati alikuwa anatoa hotuba yake baada ya kuondolewa kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Na kwa hivyo Winnie Odinga, watazamaji wangu, yeye yuko kwenye upande wa kina Edwin Sifuna, James Orengo pamoja na Babu Owino. Yeye hakubaliani kabisa na mpango wa ankoli yake pamoja na Gladys Wanga kutaka kukipeana hiki chama ama kukiuza hiki chama cha ODM kwenye upande wa William Samoei Ruto ama ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Ni chama ambacho kimetengenezwa na haki kupitia kwenye maandamano kuwatetea wananchi, na ni chama ambacho, watazamaji wangu, kimekuza na kulea wanasiasa wengi. Sasa hiki chama, watazamaji wangu, hawa viongozi ambao wanakiongoza sasa hivi wasipokuwa makini na kuleta umoja, ni chama ambacho kitaendelea kuangamia na kitaisha kabla ya mwaka wa 2027. Lakini naye Winnie Odinga, watazamaji wangu, ako na ujumbe kwa wale viongozi ambao wako na tamaa, viongozi ambao wanataka kukiuza hiki chama cha ODM, na anawaonya kwamba hiki chama hakijatengenezwa kupitia kwenye mkutano kule State House ama mikutano za dharura hapa na pale. Ni chama ambacho kimetengenezwa na wananchi na uaminifu ambao wananchi wamekuwa nao kwa chama cha ODM na hasa wakati kilikuwa chini ya uongozi wa baba yake Raila Amolo Odinga. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii Winnie Odinga kuna jumbe ambazo amekuwa akizichapisha baada ya Edwin Sifuna kuondolewa hapo jana kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Hapo jana Winnie Odinga aliandika na kusema "It is not well", akasema kwamba mambo sio mazuri kabisa. Na pia siku ya leo kuna ujumbe mwingine ambao ningependa kukufahamisha, ameuchapisha pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X pamoja na Facebook akizungumzia kuhusiana na chama cha ODM na ule mwelekeo ambao unaonekana kuchukuliwa, mwelekeo ambao unaonekana umeanza kuchukuliwa sasa hivi na party leader ambaye ni Oburu Odinga pamoja na viongozi wengine kutaka kumfurusha Edwin Sifuna kwa sababu amekuwa akipinga broad based government, anapinga kuuzwa kwa chama cha ODM ama ODM kufanya coalition na UDA pale mwaka wa 2027. "First, they came for the socialists and I did not speak out because I was not a socialist. Then they came for the trade unionists and did not speak out because I was not a trade unionist. Then they came for me and there was no one left to speak for me." Martin Niemola ndio aliweza kusema hivyo na ni Winnie Odinga amequote. Alafu akaendelea akasema, "Today this fight in ODM is not about individual leaders. It is about the soul, virtues and values of ODM. I have said over and over again, ODM is not a SPV. Many, many times I saw the party founder change his mind on an issue because of the people. The biggest one to me was swearing in. He did it. He did not want me to know where he was, but eventually I found him. He took me aside and told me that he will die that day and didn't want me to see him being killed. He had trepidations. He did not want any more harm done to his people, but the people told him that they wanted his swearing in. He accepted what the people were saying and he went on that stage because he was prepared to die for his people. So when we ask the question, where were they? It is not political, it is a personal jab. It is definitive. You didn't put your life on the line for the people when they risked their own lives Then you are not fit to speak on behalf of the people of ODM because you simply don't understand their sacrifice. That sacrifice is a qualifier for leadership of this party. The question is, do you understand the sacrifice of the people, or is it simply a tool of trade for you? ODM and what Baba fought for is not a joke. It is not a footnote in history. It is not paying people to wear party colors and chant ODM is not that simple. ODM believes in its people, it believes in its members, and ODM listens to its people. The following expert was written in a book by Utmost Moral Compass. Kuna ujumbe mwingine hapo ambao ameuchapisha pale, ameuquote na anasema ya kwamba kuhusiana na uongozi wa ODM, anasema ya kwamba as far as I was concerned, Ford Kenya and Wamalwa and abandoned the principles Jaramogi and others of us stood for. I will not abandon my principles, and I've always lived by the belief that principles are paramount. So I knew I will eventually need. Huo ndio ujumbe ambao umeuchapisha pale akizungumzia kuhusiana na mgawanyiko ambao umeanza kuingia ndani ya ODM sasa hivi, na mara kwa mara amekuwa akisema ya kwamba hakuna vile ambavyo chama cha ODM kitauziwa William Samoei Ruto ama kitapeanwa kwa upande wa serikali ya Kenya Kwanza. Hebu sikiza ujumbe, mtazamaji wangu, kutoka kwa Winnie Odinga akizungumza kuhusiana na ODM kujiunga na William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Je, kweli atakubali chama cha baba yake kiweze kumalizwa na William Samoei Ruto ama kiweze kuchukuliwa na serikali ya Kenya Kwanza? Kabla ya kuwekea video, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nimesikia mazungumzo za magawanyiko ya chama. Sahau yayo yote. Baba alikuwa anasema hiyo ni nini ya chura? Kilio cha chura ama nini? Kelele cha chura. You know, when you have a great tragedy, people get confused and they act in strange ways. Lakini if anyone is thinking like that, wajua kwamba ODM inajenga na hatuna mchezo. ODM si chama kilichozaliwa kama siri. Nasikia kuna wengine ambao wanatembea nasi mchana, lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk. It has been the heartbeat of the Kenyan people for 20 years. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya. We are sorry that we don't always get it right. Poleni. But we will never be sorry for being inconvenient. They like to call us a party of goons. What we're doing is nation building. Nation building is untidy. Nation building is inconvenient. Nation building is uncomfortable. Nation building has left us in tears as ODM, the People's Party, time and time again. But we, ODM, belong to the people.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huyo ni binti ya Raila Amolo Odinga ambaye ako na msimamo kama ule ule wa babake, ako na spirit ya babake, spirit ya kutotingishika, hataki kabisa kushiriki kuvunja hiki chama cha ODM. Chama cha ODM, watazamaji wangu, kama vile ambavyo Winnie Odinga amekuwa akisema, sio chama ambacho kimetengenezwa kwa kukaa kwa meza, ni chama ambacho kimetengenezwa kwa damu, watu wakaiaga dunia. Ni chama ambacho kimetengenezwa kwa kupigania haki, kutengeneza katiba mpya, na kwa hivyo hakiwezi kukaliwa chini ili kiweze kuuzwa baada ya baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Kwa hivyo watazamaji wangu, mambo yanazidi kuchemka ndani ya broad based government na pia pale ndani ya ODM, kwa sababu unaona familia ya Raila Amolo Odinga wakiongozwa na Winnie Odinga, Raila Amolo Odinga Jr., wao wako kwenye upande wa kina Edwin Sifuna, kinyume kabisa na huyu uncle yao Oburu Odinga ambaye kwa mstari wa mbele kuongoza wale viongozi wengine wa ODM kupeleka hiki chama cha ODM kwenye upande wa serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi wa supporters wa ODM, wale wafuasi wa baba, sijui mko na maoni gani kuhusiana na Oburu Odinga Kujiunga na kufanya coalition na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Je, unaona endapo itafanyika hivyo, wewe utaendelea kuwa supporter wa ODM hapa ama utajiondoa kwenye hicho chama cha ODM kwa huo usaliti ambao utakuwa umefanyiwa wananchi, ama wewe uko tayari kuendelea kuisupport hiyo coalition baada ya mwaka wa 2027? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.